Bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, zile live ambazo alikuwa anaruka Whozu huko katika mitandao kama vile TikTok. Bwana Whozu ameamua aonyeshe faida zake, japokuwa zimekuwa na hasara ambazo watu walikuwa wameziona huko mtandaoni baada ya Wema Sepetu kuonyesha kwamba kutokupendezwa na tabia ya Whozu kurukaruka huko TikTok. Bwana, na kupelekea kwa wawili hawa bwana kuachana au kugombana, kwa mujibu wa Juma Lokole alivyotoa hizo taarifa hapo awali. Sasa jambo ambalo limekuja ku happen bwana ni kwamba Whozu sasa ameamua kuonyesha ile positive side ya yeye kuruka live huko TikTok. Na tukizungumzia swala la positive side bwana, inasemekana kwamba Whozu kumbe bwana anavoruka TikTok vile wanamtumia watu sana gift kwa spidi, na hizo gift bwana zina generate, zina convertiwa kuwa revenue. Kwa hiyo Whozu bwana amekuwa akiingiza pesa nzuri tu, takriban 800,000 kwa kila live ambayo huwaga anaruka huko TikTok.
Hii Simba huyo hapa. Hiyo. Umetumia Simba, sema asante na DJ Kuda.
Asante DJ Kuda. Hata na DJ Kuda.
Jeshi
Simba mwenyewe atomi ya mtu.
DJ Kuda amekutumia Simba, unajua
Shilingi ngapi hiyo dada?
Kumbe Simba na DJ Kuda anakupenda. Anamtumia Simba huyu hapa watatu.
Inakuwa shilingi ngapi hiyo?
400,000 na 450,000. Lakini ya mwanzo sasa hivi ni jumla 800,000. Na kuna zingine ambazo umetumia za kawaida kawaida.
Una shughuli yake hizo?
TikTok.
Laki tatu hapo.
Ukisikiliza msikilize mimi
Unajua unasikia wanatoa hela kusanua makelele haya. Na hii ilivyo. Ndio dada. Una laki tatu yako sawa? Usijali. Tafuta hela ni ngumu sana jamani.
Ukitaka kutuma DJ Kuda mtumie kwenye speed challenge, inakuwa inakuja mara tatu au mara mbili.
Omi. Namtaja DJ Kuda kwenye nyimbo kesho asubuhi. Omikinga ametuma request ya naifanyaje request?
Umekini mlango.
Yeah, so hicho ndicho ambacho alikuwa anakifanya huyu hapa bwana si mwingine bali ni Whozu huko mtandaoni. Mambo ni moto kweli kweli. Whozu bwana huaga anaruka live na watu kama hivyo, huaga wanamtumia gift zile zenye price ya juu. Alafu bwana, na ni mambo ambayo yeye mwenyewe pia amekuwa akiyashangilia, akiyafurahia. Sasa baada ya hapo ni kwamba Whozu bwana, baada ya mahusiano yake kuvurugika kisa tu yeye kurukaruka live huko TikTok, finally bwana ameamua aonyeshe viasi vya fedha ambavyo anavipata kila akiruka live. Kwa hiyo hapa bwana Whozu ameposti dola 304 ambao ni kama 800,000 hivi ya Kitanzania. Bwana, kwa hiyo hapa wakaandika chini kwamba ndio maana naona kila mtu anaingia live TikTok eh. Kumbe ni kazi bwana. Yaani pale ukiingia zile gift ndo toto yake hii. Nikasema kwamba niingie na mimi pia. Imagine hii ni siku moja tu na ndio the first time. Ukiingia wiki je? Yaani kwamba ameingia Whozu siku moja tu amekula dola amepata takriban dola 304 za Kitanzania. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika bwana, siku mkiona Wambea tumeanza kupigiana live call huko TikTok, basi huku Insta tutawaachia nyinyi. Hapo kwa siku moja tu Whozu ameingiza takriban 700,000. Hebu imagine tu, japo mtandao wa TikTok watu wake wanaboa, lakini kule ndo kuna watu ambao wakatoro wanaopiga pesa. Unaona bwana, kwa hiyo Whozu alivyoruka live amepata takriban 700,000. Hiyo ni kwa siku moja. Kwa hiyo anasema kumbe hii ni ajira kabisa. Je, ukiingia live kwa wiki unaingiza kiasi gani? Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na ile live ambayo ilikuwa imetokea huko TikTok. Ni kwamba bwana, hivi karibuni Whozu amekuwa akifanya live katika mtandao wake wa TikTok, na of course amekuwa akibadilishana mawazo, akizungumza na watu mbalimbali, na moja kati ya live ambazo zimeenda viral ni hii ambayo imefanyika hivi karibuni, ambapo Whozu alikuwa anazungumza na moja kati ya wadada ambao ni wadada maarufu huko TikTok.
Sasa bwana Whozu kwa vile ni mtu famous maarufu, watu wengi sana walikuwa wana join live yake, wanamtumia gift na vitu vingine kama hivyo, na Whozu bwana alikuwa anajiachia sana, ambapo inasemekana kwamba kujiachia kwa Whozu katika hizo live ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea yeye na mzazi mwenzie Mama Oli, yani Wema Sepetu, kutengana. Kwa hiyo bwana, inavyosemekana ni kwamba mpaka sasa hivi Whozu na Mama Oli kidogo kuna ugomvi umetokea, bado hawajaweka wenyewe bayana, watu tu wamekuwa wakispeculate kwamba huenda ni zile lives ambazo Whozu alikuwa anaruka huko TikTok. Kila mtu amekuwa na sababu yake, lakini wenyewe bado hawajatoa sababu halisi ya ugomvi ambao umetokea kati yao baada ya Juma Lokole mwenyewe kuannounce kwamba Whozu na mkewe au Mama Oli Wema Sepetu wamegombana. Sasa Whozu mwenyewe bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram imebidi aonyeshe kwamba hizo live ambazo amekuwa akiruka huko mitandaoni bwana zimekuwa na manufaa chanya kwa upande wake, kwani zimekuwa zikigenerate revenue, yani zimekuwa zikimuingizia fedha na bwana kuna upande hapa wa coins ambazo amekuwa akitumiwa, yani ukitumiwa gift, zile gift zinakuwa coins, zile coin unazitransfer zinakuwa dola na unaweza ukazidraw ukaingiza pesa mfukoni. Sasa bwana, katika hizi live chat ambazo Whozu ameruka bwana, amepata coin takriban 1330, ambapo hizi ni idadi ya gift ambazo ametumiwa, ambapo bwana katika hizi gift bwana ukizitransfer kwenda kwenye dola bwana ni takriban dola 304. Umeona bwana ukizitransfer hizo gift kwenye dola bwana ni dola 304, takriban kama 800,000 hivi ya Kitanzania. Sasa basi, huyu wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya Whozu kuposti bwana, watu wakashangaa kuona kwamba hicho kiasi cha pesa ni kiasi kidogo tu, imekuwaje kwa namna moja au nyingine, kama vile Whozu bwana ameona ni kitu cha kujitamba au kuflex mtandaoni kwamba ameingiza dola hizo kwa muda mfupi tu alivyokuwa live, yani kwamba ameingiza almost 800,000 za Kitanzania kwa kuingia live TikTok. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa bwana tumekuja kucheki kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Elidevi, ambaye huyu Elidevi bwana yeye amekuja kumsema Whozu kwa hiki kitu. Yeye ameandika kwamba bwana, sasa ndugu yangu Whozu, kupata dola 304 TikTok live ndio imekupagawisha mwamba, ameuliza hivyo. Yaani kupata hizo dola 304 huko TikTok baada ya kuruka live ndo zimempagawisha. Elidevi akaendelea kusema kwamba karibu kwenye uwanja wa content monetization, Facebook pia wanalipa vizuri tu, especially kwa sisi tuliopo nje, jiunge. Bwana mambo hayo. Huyo ni Elidevi bwana, amemwambia Whozu bwana aende pia Facebook, kwani na wenyewe pia wanalipa, hususan kwa watu ambao wako nje bwana, wanapiga pesa ndefu tu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa huyo Elidevi bwana amekuja kama vile kumshangaa Whozu baada ya kuposti zile dola ambazo amezipata. Unaona bwana huko TikTok baada ya kuruka live. Na mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko.